Aha. E bwana, kama nilivyokuambia kila siku kwamba hii ni Surprise Kitaa kupitia Phijema TV. Unajua nini? Siku zote ulikuwa unaona mwenyewe kitaa, lakini bwana leo nimeamua kumleta ambaye mlikuwa mnamuona kwenye makava nini akiwa ana shine pembeni yangu. Jina lake atakwambia mwenyewe bana. Mimi naitwa Wenceslaus John Machibya kutoka Phijema TV. Nafurahi.
Mona Lisa Mohamed.
Aha.
Nawapa hai sana. Najua mwenzangu ashatoa taarifa kwamba niko siko poa kiafya. Ila usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare katika channel yetu ya Phijema TV.
Unajua nini? Hii ni Phijema TV, nakwambia kitu kimoja. Kama alivyokuambia Mona Lisa kwamba usiache kusubscribe, like, share na comment, utuambie nini unakipenda kupitia sisi hapa. Yuko na tabasamu kama lote bimdada. Alafu nikiwa naye bana kuwa na enjoy sana. Alikuwa anaumwa lakini sasa hivi anapona, amefurahi sana. Unajua nini? Leo tunakiwasha hapa mtaani, mtaa Majengo. Na niko na vijana wa hapa Majengo, wanakwambia vijana wajibika. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tunaenda kuyafanya, alafu itakuwa amazing sana kutusikia hapa na bimdada wangu bana atafanya yake mtaani kwake, afu tutakutana mwisho au vipi? Ehe, shukran sana kwa kila aliyejitambulisha. Nadhani kila mtu amemsikia mwenzake, japo mimi sijakalili majina wote, ila maiki itamtembelea kila mtu bana. Mimi sitaki kujitambulisha sana bana, nadhani mnanijua bana. Kuna ambao wanijui. Naitwa Wenceslaus John Machibya, ni presenter wa kipindi cha Surprise Kitaa kutoka Phijema TV. Eh bwana, sitaki leo niongee sana japo na tunazungumzia mada. Mada ya leo itakuwa inahusu madawa ya kulevya kwa vijana na mada inayofuata itahusu mimba mashuleni. Sasa nataka kwanza tuanze mada ya madawa ya kulevya, na nadhani nyie ni vijana na mnajua hapa Majengo na Tanzania kwa ujumla madawa ya kulevya serikali inapinga sana. Sasa tunazungumzia kwanza madhara ya madawa ya kulevya. Ambaye anaweza kuzungumzia madhara ya madawa ya kulevya.
Kwa upande wangu mimi madhara ya madawa ya kulevya kwa kijana, kitu cha kwanza kinakuharibia malengo ya maisha yako. Yaani unapokuwa umeingia katika madawa ya kulevya, inakuwa mfumo mzima wa maisha yako wewe umeshauharibu. Hayo ndo madhara. Madhara ya pili, kinaharibu nguvu kazi za taifa. Unapokuwa ni mtumizi wa madawa ya kulevya, ina maana hutaweza kufanya kazi ya kujiwekea hazina ya baadaye. Kwa sababu tunavyojua madawa ya kulevya ni kitu ambacho kinatokea, utatumia, afu hakina faida, yani hakirudishi faida, isipokuwa kinaonyesha hasara.
Madhara ya madawa kulevya kama alivyosema ndugu yangu, hayo ni mojawapo, lakini jambo lingine pia huwa linadhoofisha mwili na huwa linaleta magonjwa mbalimbali kama vile ukimwi, lasababisha ukimwi, kwa sababu watumiaji wa madawa kulevya wengi wao wanatumia vitu vyenye ncha kali. Sasa huenda kama amekosa hela kununua kile kifaa, huenda akaenda akatafuta kwa kukiokota au kwa njia yoyote ile, na akakuta labda kimetumika na mtu mwingine akakitumia, kikaweza kumletea madhara, akapata gonjwa lingine ambalo likamletea madhara, akawa kaumwa au akapoteza maisha kwa ujumla.
Mimi nilikuwa naongezea tu kama hivyo, malengo yanakuwa yamekatishwa na pia unakuwa huna mahali pa kukaa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kukaa na mtu ambaye tayari ameathirika namna hiyo.
Na tukiangalia mtandao wa madawa ya kulevya ni mtandao ambao kuanzia nakuwa ulikuwa unajaribu kudhibitiwa, lakini bado ile kesi kila siku tunaisikia. Kwa hiyo ni mtandao mkubwa, lakini unaleta madhara makubwa katika jamii, asilimia kubwa kwa vijana, kwa sababu kijana si rahisi aone matokeo ya au madhara papo kwa hapo. Ila the way siku zinaenda, unakuta mtu amefikia umri labda amekuwa mtu mzima kidogo, madhara yanaanza kujitokeza. Tusishangae kuona barabarani watu wazima wanatembea wanaokota makopo. Kwa nini? Kumbe unakuta ni matokeo ya vile vitu ambavyo amevitumia tokea awali. Kwa hiyo madawa ya kulevya ni jambo ambalo ni likubwa sana. Sijui tutalitetea vipi hilo kwamba lisiwepo, lakini tunahitaji elimu kwa vijana. Tutoe elimu, tuwasaidie vijana wenzetu.
Kuna kwamba unakuta kijana mpaka inafikia tu anaenda kuiba, sio kwamba eti amependa, ni kutokana na ile wanasema ni arosto ya kutumia kile kitu. Kwa hiyo anajiingiza kwa kutafuta pesa kwa juhudi kubwa ili akafanikishe jambo lake. Kwa hiyo ni janga kubwa sana ambalo linaporomosha uchumi.
Kuhusu madawa ya kulevya ningependa kusema pia madawa ya kulevya yanafanya vijana wanakuwa tegemezi katika yale madawa.
Kitu ambacho kinaharibu ubongo wao, yani bila labda kula unga, kuvuta bangi, yeye hawezi kufanya kitu chochote. Na vitu kama hivyo ndio vinapelekea mtu anakuwa mwizi.
Wengine wanameza kete. Kwa hiyo madawa ya kulevya unaweza yana hasara kubwa, lakini kuna wengine hawajiingizi kihasara, wanaingiza kwamba nikiingia huko tapata hela chap chapu na maisha yangu yataenda, lakini ukikamatwa ndo unakuwa shughuli yako imeisha.
Ila madhara ya hiyo kitu yameshaonekana. Tunaona kwamba ukishajihusisha huko, kwanza jamii inakutenga, lakini kingine pia wewe mwenyewe unajitenga mwenyewe, kwa sababu vile vitu unavyotumia ni hatarishi, huwezi kaa katikati ya jamii. Kwa hiyo tuseme ni kitu ambacho hakina faida. Lakini tu kwa sababu leo tumepata sehemu ya kusema, ni ombe serikali kuongeza juhudi zao katika swala zima la kukemea madawa kulevya na kupambana na hiyo hali, kwa sababu sisi tuko sehemu za mpakani, changamoto kama hizo tumeziona.
Kujazia hapo kwamba madawa kulevya yana faida isipokuwa yana hasara nyingi sana. Faida yake inamfanya mtu anakuwa yani anaburudika kwa muda, lakini madhara ya ile kuburudika ndio vile unakuja kukuta kijana anatengwa na jamii, anaharibu appearance yake, hatima yake pia ya maisha inaweza kufa, yani akaambulia kifo, na pia inaweza kutengeneza kansa ya mifupa kutokana na zile sindano wanazojichoma na hivyo wanavyomeza kwa lengo la kusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia unajua kujikuta kwenye ile ile faida kwamba unatengeneza kuburudishwa kwa muda, inaharibu utu wako, yani kwenye ile jamii inakuzunguka unakuwa tena huna utu, kutokana kwamba inakuletea madhara makubwa, unaweza ukachanganyikiwa.
Mimi sijui kama kuna mtu hapa ashatumia madawa ya kulevya ya aina yoyote ile, either iwe bangi, iwe mrungi, iwe cocaine. Acheni tuseme tu ukweli, madawa ya kulevya hayana faida yoyote. Sababu ya kwanza, hivi wewe una shilingi 100,000, noti 9 za ile 10,000 10,000 ni bandia, afu noti moja ni halali, wewe utasema una faida? Anaisafirisha ile madawa, anasafirisha parcel labda ya kete 100, yeye hatumii. Sawa? Wanakuja kutumia watu 1000. Wanaoathirika ni wengi zaidi. So mtu atakaponiambia kwamba madawa ya kulevya yana faida, mimi atakuwa ananidanganya. Na sitaka nimuunge mkono hata siku moja kwamba madawa ya kulevya yana faida yoyote. Na kama kuna mtu ameshawahi kutumia, kama hapa tulivyo hivi yani, anaweza akaongea tu ule ukweli kutoka kwenye moyo wake. Yani tusiongee ili tu, yani aongee ule ukweli kutoka kwenye moyo wake. Kwa sababu haiwezekani leo unatumia cocaine, unanunua kwa shilingi 5,000 10,000. Inafikia wakati unaacha, unaambiwa kuacha lazima uilipie. Faida yake ni nini? Okay, wewe unauza, haudhubutu kuionja. Afu leo mtu aje ananiambia eti madawa kulevya yana faida. Madawa kulevya yana faida. Madawa kulevya sana sana yana laana. Kwa sababu mimi naamini hata yeyote yule anayefanya hii biashara anapata laana. Mimi nimeshaijaribu kutembelea sober house nyingi sana. Naona vijana wenzangu wanavyoteseka. Yaani mtu anafika mahali anaona maisha yake, anaishi maisha ya mtu, sio maisha yake. Afu leo mtu anakuja anakuambia madawa kulevya yana faida, tutakuwa tunadanganyana. Asante.
Sawa sawa, upande wako bro, wewe ulikuwa unasubiria kwa mic.
Nimefurahi sana, inabidi nimjibu ndugu yangu hapa kuwa pia na faida kivipi. Tunachukulia kama ile swala la wazee wetu wanaosema hawana nguvu ya kuimarisha ibada ya usiku ile. Wengine labda mpaka ile washiriki katika ile ibada lazima wasisimue misuli. Tayari ni faida moja kuimarisha ibada ya usiku.
Faida hiyo eh.
Umeona?
Samahani, naomba nikujibu hapo.
Subiri malize, subiri malize. Endelea, endelea.
Hapo hapo mtasahau.
Poa.
Mtasahau.
Najibu sasa.
Kuna kitu kinaitwa mkokaa, ushatumiaga? Basi siku moja jaribu. Jaribu.
Sawa sawa jamani, umeona tayari ni faida moja. Na huyu jamaa hapo amekuja tena akasema kuhusu mkokaa.
Mkokaa ni nini kwanza?
Siwezi kujua, ndo nataka sasa anifafanulie vizuri mkokaa ni nini.
Atakufanua hapo.
Atanifafanulia dada. Mimi ninavyojua kuna kwamba kama hiyo nilivyokuambia ibada ya usiku kwa wazee wetu walikuwa wengine wanashindwa kushiriki kutokana na vyaku, na wengi wakienda hata hospitali lazima watapewa vidonge vya kusisimua misuli ili kufanya ibada zao vizuri. Tayari inafai.
Kwa hamna hasara hapo. Asante.
Kwanza kabla ya yote nataka nimesikia neno jipya mkokaa bana. Jamani watazamaji, nimesikia neno jipya mkokaa. Alafu anaenda mkokaa, mtu anaenda kujibu ni wa kike. Nadhani msikie, nilitegemea wa kiume wote wanaonyesha vidole bana. Alafu msikie mtoto wa kike. Haya, niambie mkokaa ni nini kwanza kabla ya yote.
Je, mnajua mji mkokaa nini? Basi mimi kwa utafiti ambao nimewahi kufanya, neno mkokaa sio neno geni sana, vijana wengi wanalifahamu. Na tuseme ni ile inaitwa tafsida, eh? Zile lugha ambazo mimi nikiongea mtu mzima au nani anaweza asielewe, sawa eh? Kwa hiyo mkokaa moja kwa moja ile ni mirungi. Ni majani fulani hivi. Vijana wanatafuna sana. Lakini ngoja niingie moja kwa moja kusema kwamba faida ya madawa ya kulevya. Mirungi pia ni sehemu ya madawa ya kulevya. Lakini tukiangalia faida ya mtu mmoja mmoja, yule mtumiaji anapata faida gani? Nimewahi kumuuliza mtu, kwanza nilimuuliza ilikuwaje ukaamua kuvuta bangi? Akaniambia bana, bangi mimi sio kwamba nilipenda. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia ni mwenzake alikuwa anavuta. Yeye ndo alikuwa na yuko tuseme anaingia kijiweni hivi. Sasa akamuuliza akamwambia inakuwaje? Yaani ukivuta bangi unajisikiaje? Yule jamaa akashindwa kumuelezea. Yaani akawa anasema yani vile ninavyojisikia nashindwa kuelezea. Kwa hiyo yule alichokinoti pale akasema ngoja na mimi nikajaribu kuvuta niangalie ile hali inakuwaje. Kwa hiyo akavuta kweli akaona bangi inampeleka ulimwengu mwingine. Umeona eh? Lakini kwa upande wa akiwa anavuta ile bangi vile anavyokuwa inavyomfanya kwake inakuwa kama vile ana refresh, yani kwake ni faida. Kwa kama ana mawazo ana vitu gani vinaondoka. Kwa hiyo kwake anachukulia kama faida.
Faida yake ni hiyo.
Faida yani kama ulikuwa na stress, si umeachwa na bibie nini, kwa akivuta ile anamsahau kila kitu, yani vitu vinakuwa hivyo.
Lakini ikishaisha
Ai, kisha anarudia kwenye hali yake, anamkumbuka. Pia kwenye mkokaa ile wanasema kwamba inasaidia, yani faida.
tumie mrungi.
Mrungi anasema kwamba ina faida kama hajisikii kufanya tendo la ndoa, akitumia ile inampa steam. Lakini kuna mwingine anasema yeye kama hajisikii kuwa na mwanamke anatumia mrungi. Kwa kwake ile inakuwa ni faida kwa wale watumiaji. Aidha simuhitaji mwanamke kwa hiyo situmii au nitatumia.
Lakini kuna wanawake pia wanatumia na hisi.
Ya, wapo wanawake wanaotumia.
Kwa nao pia akiwa hamhitaji mwanamume anatumia ili amhitaji.
Sasa kwa wanawake hapo sijafanya utafiti kujua faida iko wapi, ila nahisi
Ehe.
Mimi niseme kwa wanawake wanajijengea kwamba ile anataka afanye kitendo fulani bila kuwa na aibu. Kwa hiyo ndo anajikuta anatumia ile mikokaa, sijui anatumia mirungi kufanya kile kitendo bila kuwa na ile aibu ya kwamba mimi ni mwanamke siwezi kufanya. Mfano mzuri ukienda kwa wanawake wengi ambao wanapanda mlima, utakuta wanatumia ili kuondoa ile aibu kwamba nikijichanganya na mwanaume naendelea na safari.
Dada yangu pale afu.
Mi kwa kweli nina ushahidi wa faida yake, kwa sababu mi ni fundi. Sasa tunajenga vyungu na wenzangu. Sasa mwanamke kawaida anajenga vyungu 7, lakini kuna mwanamke mwenzangu akivuta yeye anajenga vyungu 15. Kwa hiyo hiyo ni faida kwake. Asante.
Sawa. Haya ustaz.
Faida nyingine ambayo mimi naiona bana ya mirungi. Tokea siku nyingi, tunajua mirungi imeanza siku nyingi, eh? Yes, kwa wakati nilikuwa mimi nakuwa
Unatumia.
nilikuwa najichanganya sana na watumiaji wa mirungi.
Lakini hujawahi kutumia.
Sijawahi kutumia. Kwa hiyo faida ambayo nilikuwa naionaga sana kwao, ase ni mapopo, wanakesha sana. Hawalali. Yaani ule mrungi unakuwa unaondoa usingizi na uchovu mwilini. Vile jinsi anavyotafuna, anavyohisi na anavyopata ile andasi, wanasema andasi, huwa inamuondoshia kitu kinaitwaga usingizi. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akakaa akatafuna kuanzia sasa hivi muda huu wa saa 10 mpaka hata kesho anatafuna tu, asipate nini? Asileweke na usingizi yani.
Sehe, bro hapa.
Mimi naomba kuzungumzia masuala yote yaliyozungumziwa.
Kuhusu mkokaa. Mkokaa ni yani, neno mkokaa ni mrungi, lakini ni type ya mrungi ambao ni level yake ya chini, yani ni bei ya chini. Na watu wengi ni kama kinywaji wanakitumia hicho. Kwanza stimu yao moja ni kama mtu ujisikii kufanya lile tendo unafanya, inaondoa aibu kama alivyosema mzungumzaji aliyopita kwamba unakuwa popo. Lakini hakuna kitu duniani ambacho kina faida afu hakina hasara. Faida ya madawa kulevya mwisho wake ni hasara. Yaani advantage ya madawa kulevya mwisho wake ni disadvantage. Unaona, na mimi nilivyozungumzia kwamba ina faida ni kwa watu ambao hawaitumii, lakini wanafanya kuiuza. Kama sio kwenda jela unakufa, kama sio kufa utapelekwa sober house. Ni hayo.
Ombi lenu kwa serikali au jamii kiujumla. Nataka nianze na bro hapa. Anaipenda mic yangu.
Asante. Yani kwa kifupi, serikali yetu inajitahidi sana kupambana na hili swala la madawa kulevya. Lakini hapo hapo ikumbuke madawa kulevya ni mtandao mkubwa sana duniani, sio Tanzania, ni mtandao mkubwa sana duniani. So cha kufanya ni sisi vijana tujaribu kuiunga serikali mkono ili janga liweze kupungua kidogo.
Mimi ningependa serikali itoe elimu kwa vijana zaidi, kwa sababu hili swala sio swala rahisi la kusema kwamba serikali inaweza ikadhibiti.
Samahani kwanza, tunataka turudi katika hiyo mada unavyosema kuna bangi na unga. Tukumbuke pia katika hivyo vitu, katika kama bangi tuzungumzie, katika nchi nyingine kubwa kubwa hivi zimesharuhusu bangi kwa faida zao. Wanasema kuwa kama mgonjwa wa kansa anashauriwa avute bangi ili kupunguza maumivu. Sasa tuangalie kipi ambacho kina effect kubwa. Mimi ninavyoona kwenye effect kubwa katika ambayo inaharibu ulimwengu sana ni unga. Ndio una faida yoyote. Maana hata ukija hapa juzi juzi bungeni walikuwa wanazungumzia kuhusu bangi. Ukija kama ndugu zetu kwa Sukuma hawezi kulima bila kuvuta bangi. Kuna wengine wanafanya zile yale majani ni mboga za majani, wameshazoea. Kwa hiyo tunataka tujue katika hivyo vitu viwili kipi ambacho kina effect. Cha kwanza sio kaka zaneti huko bangi inamfetua mtu, kuna unga. Kinachomfetua mtu ni unga, sio bangi. Bangi ni sasa kama pombe tu.
Mimi nataka nirudi upande wa kaka hapa alipokuwa anasema kwamba kuna faida ndio, lakini kuna faida nyingine zinazaa hasara baadaye. Tusiangalie kwa sasa hivi, tuangalie kwa jamii inayozidi kuja. Tukiangalia kwa sasa hivi hata ongezeko la wanaume wanaozalisha ni chache kuliko wanawake wanaotamani kuwa na watoto. Ndio maana tukiangalia wanawake wengi siku hizi hawana watoto, tunasema kwa sababu gani? Hamna wanaume wazalishaji kutokana na yale madhara ya madawa kulevya. Kwa hiyo sasa sisi vijana tunatakiwa tuungane na vyombo vya dola bega kwa bega na serikali kukataa huu uingiaji wa madawa ya kulevya. Tutakapoungana na vyombo vya dola na serikali, na imani hii mambo ya madawa kulevya yote yataisha.
Mimi nafikiri mlivyosema swala la serikali tunasemaje vijana kuhusu serikali ni kwamba kuwe kuna urafiki wa serikali na vijana. Yaani tuseme polisi tuwe tuna urafiki nao, hivyo taarifa inaweza ikafika kwa haraka. Kwa sababu ukiwa una urafiki na polisi, hata kama kuna tukio umeliona au kikundi umekiona, unaweza ukasema, lakini kwa namna fulani hivi, sio ile ya kusema kwamba unatoa taarifa mbaya. Yaani ule urafiki uwepo, connection iwepo kati ya maaskari na vijana. Yaani tusiwe tunawaogopa, kwa sababu unakuta askari akitokea hapo mtu unakimbia hata kama hujafanya kosa, unakimbia. Kwa hiyo tuwe tuna urafiki, watengeneze urafiki na sisi hasa hao watu wa serikali. Asante.
Vizuri, naona nimesikia na watazamaji mmeenda kusikia vizuri sana vijana wa jukwaa la vijana hapa Majengo walichokiongea. Mimi nilikuwa ni msikilizaji na mimi ni mfikisha taarifa kwenu nyinyi hapo, na mimi nafikisha taarifa hizi kupitia sauti zao na mfumo wa fikra zao za kutoa taarifa kwa jamii iliyotuzunguka na inayotuangalia pia.
E bwana, hii ni PHIJEMA TV na hiki ni kipindi cha Surprise Kitaa ambacho kinakujia kabisa live ukiwa unaangalia unafurahi, na kipindi hiki kinaangaliwa na kila rika, sio mtoto, sio kijana, sio mzee, sio baba, yani yoyote yule anaweza kaangalia, manake